Komanda Sandra ADF inamaliza watu. Tuko msandre saa hii mavilanja mainere masulanja mainere basi ni problème sasa.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za Kongo kwa ujumla, lakini tukijikita sana kwa yale yanayoelekea machafuko mashariki mwa nchi. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Julai 27 mwaka wa 2025, na haya ni matangazo yetu ya usiku. Kuna Nini News inakuandalia nini katika yale ambayo tumekuandalia, ndugu mtazamaji pia msikilizaji? Watu wasiopungua 40 wameuawa na watu wanaotajwa kwamba ni Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, katika maeneo ya mkoa wa Ituri tarafani Irumu, sehemu aswa katika mji wa Komanda. Kwa mujibu wa habari tulizopata zasema kwamba wapiganaji wa ADF walikuta watu wakiwa wenye kujikusanya ndani ya chumba kwa ajili kusherehekea siku za miaka 25 tangu uwepo wa kundi linalojulikana kama vile Croisade katika maeneo haya. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone. Usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartaji kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tega sikio mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Watu wasiopungua 40, licha ya kwamba matangazo au takwimu ingali bado inatofautiana, lakini ni watu wasiopungua 40 wameuawa usiku wa Jumamosi ya tarehe Julai 26 kuamkia Julai 27 siku ya Jumapili. Watu hao waliowatendea mauaji hayo ni wale wanaotajwa kuwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF katika maeneo ya mkoa wa Ituri tarafani Irumu huko Komanda. Bwana Christophe Munyenderu ni mwenyekiti au mratibu aliye mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu, mwenyekiti wa kundi la CRDH huko Irumu. Alikuwa na haya ya kutuzungumzia, naye akatupa picha ya hali jinsi yalivyokuwa. Karibu Bwana Christophe Munyenderu.
Idadi ya wandugu zetu ambao waliweza kuuawa imeweza kuongezeka na idadi hiyo imeweza kutoka ku idadi ya 31 imekuwa 41, yani 41. Mtaweza kujua kwamba hiyo idadi iko na ongezeka ni wakati watu wengine wameweza kupatikana ambao walikuwa wamesha kupoteza maisha, na hata kwa wale ambao waliweza kujeruhiwa, wengine wameenda kufariki huko kwenye kituo kia afya. Mtaweza kujua kwamba wale ambao wameweza kufariki ni wale wa ndugu zetu ambao wanakuwa warafiki wa msalaba, yani wa Croisade, waamini wa Croisade Eucharistique, na wengi miongoni mwao ni wale ambao walikuja kusherekea hiyo karamu ambao walikuwa na miaka 25 ambapo hiyo kikundi kyao kya Croisade Eucharistique kiliweza kuanzishwa kwenye paroisse ya Bienheureuse Anuarite hapa pa Komanda. Ombi letu ambalo tutakuwa nalo ni kusema kwamba kwa coordination ya ma operation za pamoja Shujaa, FARDC, UPDF waweze kuona namna gani waweze kuingia kiundani kwa kuweza kufuatilia huyu adui. Na hata hivyo tunaomba kwa vikundi vya wale vijana mashujaa, Mike chini ya Tuna, FP chini ya Kilima, FRPI waweze wakaungana ili waweze kusaidiana na jeshi letu la government ya Congo FARDC kwa kuona namna gani tunaweza tukapigana ili tuweze tukagomboa miji zetu za asili ambazo huyo adui amewahi kuendelea akitatiza raia kwa kuwaua. Na hata kwa raia wetu tunawaomba wawe makini, kwa sababu adui anakuwa akizunguka pembezoni wa miji ambapo hatujui ni mahali gani ambapo anapatikana kwa sasa, ili asiweze kuja tena kwa kutuua, na hatujui kama adui anaweza kutokea wapi. Na hata tutaweza kujulisha kwamba baada ya watu kuuawa kunakuwa nyumba na magari ambazo zimeweza kuunguzwa na huyo adui, na hiyo imeweza kurudisha waraia wetu kuwa maskini. Ila tu ombi letu ni kusema kwamba ni sharti ma operation za kufuatilia huyo adui ndani ya pori ndizo ziweze kufanyika, isiwe kwa kuwa wakitazama adui auwe watu ndipo waweze kumfuatilia, na kama haitakuwa hivyo tutaendelea tukiwapoteza wandugu zetu siku kwa siku na baada ya saa kwa masaa.
Pamoja na hayo, tumefanya mahojiano na mkaaji mmoja wa Komanda kwenyewe, sehemu ambako kulitokea mauaji hayo. Huyu si mwingine, anajulikana kwa jina la Bwana Muno. Nami nilianza kwa kumuuliza Bwana Muno Omvunzo, kwanza kabisa habari za leo?
Tumekuwa salama kidogo kwa kuwa tangu asubuhi tulikuwa tu yuluyulu, lakini kwa sasa salama imerudi hapa mjini Komanda.
Wewe ni mkaaji wa Komanda, tafadhali jaribu
Ndio, niko mkaaji kabisa.
kutupatia picha ya mambo ambayo yalishuhudiwa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili hii ya tarehe 27. Nini kilichotokea ili majonzi yawepo katika maeneo hayo? Karibu kwa Kuna Nini News.
Ndio, nitaweza kuambia kama kwa mji wetu hapa ya Komanda ambao tunasema Sheferia Basili na shefri yake ni Komanda, tuliweza kupata ajali ya wana jambo ya ADF NALU waliweza kujiingiza hapa jana kwa usiku wa leo, na ilikuwa saa 6 ya usiku waliweza kujiingiza na wakaingia kwenye Wakristo wa Katolika walikuwa wakifanya maombi, ambao group ambao wanaita Croisé Charismatique walikuwa ndani ya VE yao, na pale ndio ADF waliweza kuingia naanza kuwachinja kabisa.
Na ilikuwa wanasema saa 6 za usiku, kulikuwa mkesha wa ibada au kulikuwa nini? Au ni makesha ya kila mara ya kawaida, au ilikuwa labda kulikuwa tukio fulani lililopelekea watu kukusanyika siku hiyo ya Jumamosi kuamkia Jumapili?
Walikuwa wakishangilia, yani walikuwa wakifanya anniversaire yao ya kueneza miaka 25. Ni group ambao wanaita wa Croisé Charismatique Katolika, haikukuwa VA wa
Alo? Alo? Alo, mtandao unasumbua hapo. Alo, mtandao uliyumba yumba kidogo. Walikuwa wakifanya veie, yani mkesha ya sherehe ya miaka 25 tangu wawepo hapo, si ndio?
Ndio. Aha.
Sasa mahali ambapo kulitokea mkasa huo, je, ni katikati ya mji au ni kando kando?
Ndugu journalist, nitakwambia kama kwenye ajali iliweza kutokea ni katikati ya mji, yani kwa satra pia ya Komanda, ni katikati ya mji kabisa, bila hata pembeni, hapana, ni katikati ya mji.
Watu waliouawa baada ya matukio hayo usiku kutwa mzima imepita, imejaribu kufuatilia na kuchunguza. Baada ya uchunguzi imekutwa ni watu ngapi kabisa ambao waliweza kuuawa kinyama?
Watu ambao tuliweza kuwahesabu bila wengi, wengine walikuwa ambao
Unaweza kubadilisha labda position kwa sababu imeanza katakata wakati fulani hivi. Aha, sijui hapo unanifuata kwa njia safi?
Ndio, nakupata très bien, nakupata kabisa.
Okay, hapo ni sawa. Labda ningependa kujua ikiwa ni watu wangapi ambao wameuawa.
Watu ambao wameuawa ni watu 43 kwa lugha yetu ya Kiswahili, 43.
Na miongoni mwa wale ambao wameuawa muna wanawake, wanaume, watoto wadogo kama vile watu wazima, watu wakubwa.
Ndio, kunakuwa watoto pia wanakuwa, kwa kuwa tulikuwa na mtoto mmoja ambao waliweza kuua mama yake, Lakini Mungu alimsaidia hawakumuua. Lakini watoto walikuwa wa miaka 12, 14, 18 pia walikuwa ndani ya watu ambao waliweza kuuawa.
Na operesheni zinazoendeshwa sehemu hizo ambazo ni muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF, sijui wako maeneo hayo au sehemu ambako kulitokea ajali, yani mauaji hayo hawako karibu?
Kwa coalition ya FARDC na UPDF wote wakukua, lakini leo asubuhi waliweza kujionesha na UPDF ilifika, MONUSCO pia walifika na FARDC pia wengine walitoka huko ngamu za Bunia waliweza kufika.
Na kabla ya mauaji hayo yatokee, muungano huo wa jeshi la Uganda na Kongo walikuwa hawapatikani sehemu hizo kwa ajili ya kuwafeka hao watu wanaoendesha mauaji hayo?
Kwa hiyo tulikuwa na UPDF ambayo alikuwa kwa kilomita 20 na Komanda Seta, walikuwa ngamu za Mungamba UPDF. Kwa hiyo kule ndio walikuwa wakifuatilia ADF NALU, lakini wajeshi wetu walikuwa kwa satrale yao, yani wa kwenye wanapatikana wakukua kando kabisa kwenye ajali waliweza kutokeza.
Yaani tunaweza kusema kwa namna nyingine, hao adui ana zoezi mara kwa mara kukwepa au kutokelea sehemu ambako hakuna askari jeshi, si ndio?
Na ndio, kwa hiyo ndio waliweza kutumika, waliweza kufanya operation ya bila shida yoyote, kwa kuwa hawakukuwa na wale ambao wanaweza kuwasumbua.
Labda tungependa kujua kutoka kwako, baada ya mauaji hayo kutokea kwa namna hiyo, hali ikoje katika maeneo ya Komanda na kutwa mzima ya Jumapili leo, watu wameishi kwa hali gani?
Ndio, asubuhi watu walikuwa ndani ya heka heka tu, lakini kwa hapa kufika ma 17h 18h watu wengine kwenye waliweza kutokeza wamerudia huku ngamu za base kwenye watu wengi wanapatikana huku ngamu za base, quartier base. Lakini kwa sasa hiyo salama iko na jeshi letu la FARDC na UPDF na MONUSCO wamekamata pia hatua zingine ya kuweza kuchunga watu na mali yao.
Tunapoona kwenye picha zinazorushwa na kusambazwa kwenye mitandao, imeonekana kwamba kuna nyumba nyingi ambazo zimeweza kuchomwa. Na je, ni nyumba mbili tatu au ni eneo labda la kukadirisha hapa tau nyumba ngapi ambazo zimeweza kuteketezwa kwa moto?
Kwa ngamu za nyumba, kwa ngamu za nyumba kuteketeza kwa moto, nyumba ni mingi sana, nyumba ni wengi mingi sana, kwa kuwa inaweza kupita hata 20 30 nyumba ambayo iliweza kulunguzwa. Nyumba ni mingi sana.
Na labda ningependa kujua kutoka kwako, mazishi ya watu waliouawa yalifanyika Jumapili leo au hayakufanyika?
Mazishi haikuweza kufanyika, lakini kwa kuwa waongozi wetu wa teritoria ya Irumu waliweza kusema kama wale watu wote watawazika pamoja. Yani ni leo pia ndio MONUSCO aliweza kufika na msaada yao ya kuchimba shimo, na ni kesho ndio pia ibada ya mazishi itaweza kufanyika, itaanza saa 2 kwa kanisa tu la Katolika. Yani watu wengine ambao waliweza kukamata wajamaa wao wakaenda nao, hatujui kama waliweza kufanya kwa kwenyewe wanawapeleka Nord Kivu, wengine walienda ngamu za Bunia, wengine ngamu za Mungamba, lakini wao wale wanabaki hapa. Mazishi itakuwa kesho, ibada itaanza saa 2.
Yaani miongoni mwa watu waliouawa kuna mahiti zilizosafirishwa kwenda sehemu mbalimbali makwao ambako walitokea, si ndio?
Ndio, ni hivi kabisa, hivyo hivyo.
Labda ningependa kujua kutoka kwako, umesema tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO waliwasili na kuanza kuchimba kaburi. Je, imepangiliwa watazikwa kwa kaburi la pamoja, yaani kaburi moja au vipi?
Ndio, walisema namna inakuwa force commune wataweza kuwazika pamoja. Kwa hiyo ndio MONUSCO inachimba shimo kubwa sana ambao wale wote ambao wanapatikana hapa wataweza kuwazika pamoja ndani.
Labda ningependa kujua watazikwa kwenye makaburi ya kawaida au watazikwa mahali walipouawa au sehemu za kando ya mahali walipouawa?
Ni sehemu za kando pahali walipouawa, kwa kuwa kanisa la Katolika waliweza kuleta pahali ambao wataweza kuwazika wote fasi moja.
Ndio. Labda sijui wakuu viongozi wa serikali baada ya tukio hilo wana ujumbe wowote walioutoa kwa serikali kuhusu mkasa huo?
Ndio, wajumbe Wakuu wa serikali waliweza kufika, kuko wengi walitoka huko ngamu za province ya Ituri, kwani kutoka Bunia waliweza kufika, na wakubwa wa hapa waliweza kuikaa na kusema kama kila mtu aikale kimya, ya kama wanakamata mipangilio kwa kuwa wataweza kuchunga watu wasiogope tena.
Labda kabla tumalizie, ningependa kujua kutoka kwako, je, ni mara ya kwanza mauaji ya namna hiyo kutokea katika sehemu za Komanda au kuna mengine ambayo yamewahi kutokea sehemu hiyo?
Ndio, haiko mara ya kwanza. Kwa 2021 tuliweza kupokea pia wa ADF waliingia hapa, lakini haikukuwa namna ya leo kwa kuwa siku iliyopita kwa 2021 ni mauaji wa watu wawili, watu watatu, lakini ambayo iliweza kutokeza jana usiku wa leo inakuwa tena mzito sana kwa kuwa waliweza kuuawa sana.
Labda unaweza kumbusha idadi ya watu ambao waliweza kuuawa tena, wasikilizaji wetu ambao labda ndio wametupata kwa dakika za mwisho. Watu waliouawa ni watu ngapi umesema?
Watu wameuawa ni 43, yani 43 personnes kwa lugha la Kifaransa, 43.
Watu 43, yani 43. Labda kuna ujumbe wa mwisho, ujumbe kwa serikali, ujumbe kwa wakahaji, ujumbe labda kwa watu wote, hasa jeshi na wakaji.
Ujumbe wote ambao wanatufuata kama tunaomba tu salama irudie, kwa kuwa hii ni mwingine ambao watu wanaipenda sana, lakini kama watu wameanza kufariki hivi itaweza kuleta watu wanakimbia. Tunalomba salama, waongozi wa serikali wajitahidi ili salama irudie kwa mji wetu ya Komanda.
Na labda kwa wakahaji
Waji tukawaambia kama tunajua kama woga iko, lakini pamoja na serikali yetu ya demokrasia yetu ya Kongo, tunajua kama wakileta salama, kila mkaaji ametoka amekimbia basi fulani ulikuteseka, utajua namna gani unaweza rudia kwako, kwa kuwa tunajua kama salama itafika lazima.
Labda ungemalizia kwa kupana tena jina lako, unaitwa nani na wewe ni mkahaji wa wapi?
Kwa jina wananiita Muno Umbuzo, niko mkaaji wa Komanda pahali shida iliweza kupatikana.
Hivi natoa pole kwa familia zote ambazo ziliweza kupatwa na mauaji hayo.
Ndio.
Kuna Nini News imesema roho za marehemu ziwekwe mahali pema peponi na mihili yao iweze kupumzika kwa amani. Asante kwa kukubali kufanya nasi mahojiano, ha? Asante sana.
Ndio.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada, lakini nimekushukuru wewe ambaye ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tafadhali, kabla ya kuachana, wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, huo ni muda wako. Tafadhali usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hiyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Acha nikuage nikikushukuru wewe kwa muda wako wote uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Asante.
Hapa ni kusandre na Komanda hapa donge na msandre. Kutoka Katoliki washaua, washamaliza watu kabisa. Masolo Komanda Sandra ADF namaliza watu. Tuko msandre sasa hii donge mavillage mainere, masolo mainere basi. Ni problème sasa.